Wewe naona unalia sana mpaka machozi yameshakauka, umekata na tamaa.
Ni kweli baba.
Ni kweli?
Ndio.
Unaitwa Jack?
Abe.
Unaitwa Jack?
Ba.
Jina lako ni Jack?
Ndio.
Ni Jack?
Ndio baba.
Nikusaidie?
Nisaidie baba.
Naona umelia mpaka machozi yameshakata. Hapa niko Dar es Salaam, natembea. Navuka Tanga, natembea. Na nafika Same, navuka. Nakaribia Moshi, Old Moshi ile yote. Sivuki Old Moshi kuingia Moshi mjini. Lakini hapa hapa katikati naona jina Chekeleni, Chekeleni, Chekeleni. Chekeleni Moshi.
Ndio. Ndio baba.
Ndipo ulipotokea.
Nimetokea.
Rapa pa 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 pa. Nipige nisipige? Nipige nisipige? Ndio ulipotokea. Usilie, umekuja hapa.
Naumia baba.
Mimi ni nabii aonaye sirini, na kila nitachokiona hapa lazima nidili nacho katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ni mara ngapi kuja hapa?
Ni mara ya kwanza baba, nisaidie mimi naumia baba.
Shida ni nini? Naona msiba mzito, naona kila kilicho. Nina uwezo wa kukwambia chochote ninachokiona mpaka sasa.
Niambie baba, niko tayari mimi.
Uko tayari niongee mwenyewe? Amesema hataki kuongea yeye, niongee. Niongee nisiongee? Kama nimeiona Chekeleni Kilimanjaro, siwezi kushindwa kilicho nyuma yake. Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Wewe ni kabila gani?
Ni Mpare baba.
Wewe ni Mpare?
Ndio.
Ningejua Kipare ningekusalimia Kipare. Usilie. Mungu, yani hivi ninavyoongea na wewe, Mungu ananifungulia jalada lako. Yani kitabu kinafunguliwa. Naona miaka mitatu. Na ninaona watoto wawili.
Ndio baba, ni kweli. Ni kweli baba.
Una watoto wawili?
Nina watoto wawili baba.
Lakini ninaona miaka mitatu imepita, watoto na mumeo ujui mpaka leo hii wako wapi?
Sijui babangu, nisaidie mimi.
Ujui wako wapi?
Sijui baba, mpaka sasa sijui bana, nateseka, natafuta watoto wangu mimi sijui wako wapi na mume wangu mimi sijui kapotelea wapi baba. Nimepata ushuhuda baba, mimi nikaona tu nije tu.
Kwa hiyo wewe umetoka wapi mpaka umefika hapa? Ulikuwa unaishi wapi?
Mimi naishi Arusha baba.
Yaani wewe umetoka Arusha.
Ndio, nimeingia leo asubuhi.
Umeingia leo asubuhi kutoka Arusha.
Ndio baba.
Jesus. Kwa hiyo ume direct, ni nani kakwambia, nani kakupa ushuhuda ufike hapa?
Kuna ndugu yangu yuko Karatu baba. Amenipa ushuhuda hapa.
Kuna ndugu zako hapo Karatu wamekupa ushuhuda.
Ndio baba.
Wanangu wa Karatu ninawapenda. Wanangu wa Karatu kwenye siku waliletea nini maviazi? Nimekula mpaka nime nini? Okay. Aliyekupa ushuhuda Kama Wakaratu wameshuhudia miujiza mpaka akili imechanganyikiwa. Na nilikaa wiki moja tu, vipofu wakaona, viwete wakatembea. Ndio maana ilivyokuwa wao wakasema hilo jambo ni dogo tu, hii kazi mpelekee shujaa hataiweza.
Nisaidie baba.
Lakini ninapoona mwanangu, nikusaidie kitu kimoja.
Nisaidie baba, mimi watoto wangu wanateseka, mimi mwenyewe nateseka baba, nimetafuta mpaka basi baba. Naomba nisaidie tu baba, mume wangu arudi na watoto wangu, mimi nateseka baba.
Sasa nikwambie mwanangu, shida sio wewe. Shida sio wewe.
Ndio baba.
Shida ninayoiona, shida ninayoiona na mumeo.
Ndio baba.
Sasa sio nikwambie ukweli,
Niambie tu baba, niko tayari mimi.
kwa sababu mimi ninachokiona, hata nauli ya kuja hapa umepewa.
Ni kweli baba. Nimechangiwa na majirani mimi.
Sasa umekuja Dar es Salaam, una ndugu sasa ukakwenda kulala?
Hapana baba, mimi mbali mimi.
Eh? Upajui pa kulala?
Nitalala hata madhabahuni tu, mimi niko tayari baba.
Uko tayari kulala hata hapa madhabahuni?
Niko tayari kulala madhabahuni, nifunguliwe tu mimi baba. Nateseka sana baba, nimeteseka sana mimi jamani.
Sasa umekuja hapa hujui ulipofikia. Yaani umetoka huko umefika tu na umekuja kanisani.
Nimekuja.
Begi lake liko wapi? Lete begi lako nikutabirie kitu hapa. I say, kama umetoka Arusha umekuja hapa, Mungu kwa nini asimuone? Kama umesema uko lazi kulala kwenye hii madhabahu mpaka ufunguliwe, bahati nzuri mimi hapa silazi wageni, ila Mungu atasimama atakutunza mpaka mumeo apatikane. Kwa maana naona huyu mwanaume umesota naye sana.
Ndio nabii.
Umesota naye sana.
Ndio nabii kweli.
Lakini watoto watatu hao wawili miaka mitatu mpaka sasa hujui wako wapi.
Sijui babangu mimi watoto nani.
Lakini siri ninayoiona hapa, mumeo yuko na watoto wako, lakini watoto hawapo na mumeo.
Saidie baba mimi.
Watoto hawapo na mumeo.
Baba mimi nifanyaje sasa mimi jamani?
Kanisa, nyosha mkono wako juu. Vile Mungu aishivyo, na Mungu alituumba kwa uvumilivu na ustahimilivu. Na kama amekuja hapa na mateso, Mungu wetu kazi yake ni kuachilia neema. Kanisa, nyosha mkono wako juu. Nahitaji kusikia sauti ya Mungu. Ni nini kifanyike? Wasema, masena, wasema, ni wewe wasema, wasema, Yesu wasema, Daddy wasema, Yesu wasema, wewe wasema, Daddy wasema, Yesu wasema, wewe wasema, Yahweh wasema, Bwana wasema, Yesu wasema, wewe wasema, Yesu wasema, Bwana wasema, Yesu wasema, Yahweh wasema, Baba wasema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mumeo naona jina Josephat Tarimo. Yeah?
Ni kweli anaitwa jina hilo baba.
Josephat Tarimo.
Ndio huyo huyo baba hujakosea.
Wasema.
Baba wasema, we Yesu wasema, we Baba wasema, Yesu wasema wewe, we Baba,
Wasema Bwana. Wasema Baba wasema.
Yesu wasema wewe, we Baba,
Wasema Baba wasema.
Yesu wasema wewe, we Baba,
Wasema Yesu wasema.
Yesu wasema wewe, ni wewe peke yako.
Wasema Bwana wasema.
Baba wasema wewe, we Yesu, Baba wasema na maisha yangu, we Daddy, Baba wewe wasema wewe, we Daddy wewe, Yesu waongea na maisha yangu.
Wasema Yesu wasema. Nyosha mikono yako juu. Wasema Yesu wasema. Wasema Yesu wasema. Wasema Daddy wasema.
Baba wasema, Baba unaongea na mtumishi wako, ni wewe peke yako unaongea na shujaa ya Bwana.
Wasema Yesu wasema.
We Yesu wasema, anatamka na maisha, hakuna asemaye hapana.
Wasema Baba wasema. Wasema Baba wasema.
Shujaa akitamka neno, wewe Bwana unasema, hatumii akili zako.
Wasema Yesu wasema.
Bwana uko ndani ya nabii shujaa Baba, unasema naye Baba, asemacho ni wewe Bwana umesema.
Wasema Yesu wasema.
We Yesu wasema Baba, Baba wasema Baba, unasema na maisha yetu, unasema na familia zetu Baba.
Wasema Yesu wasema. Wasema Daddy wasema. Wasema Baba wasema.
Baba wasema wewe uko ndani ya shujaa ya Bwana Baba, kila unachosema ni ndio, hakuna ambacho unasema hapana.
Wasema Baba wasema. Wasema Yesu wasema.
Unafanya njia pasipo na njia, unawainua watu Baba wasema, sianjelesha na manane.
Wasema Baba wasema.
Baba wasema, Baba ameongea na mtumishi wako Yesu, unaongea na nabii shujaa, umemleta shujaa mahali hapa, nguvu zako zizihirike mahali hapa.
Wasema Yesu wasema. Wasema Baba wasema. Wasema Baba wasema.
Baba wasema, Baba unasema ndani ya shujaa ya Bwana, elelesha na manane.
Wasema Yesu wasema.
Yesu unasema ndani yake, ukisema ndiyo Baba, hakuna apingaye mahali hapa.
Wasema Yesu wasema.
We Yesu wasema, we Baba wasema, Baba nabii shujaa anakuita Baba, nabii shujaa anakuita Baba, anakuita kwa watoto wake, hataki watoto wake wapate shida.
Wasema Bwana wasema. Nyosha mikono yako juu. Wasema Baba wasema. Wasema Yesu wasema.
Nabii shujaa akikuita unaitika Baba.
Wasema Baba wasema.
Baba wewe wasema ndani yake, anaisikia sauti yako, sauti yako inafika kwenye familia zetu Baba.
Wasema Baba wasema.
Wewe Yesu wasema, neno lake ni sheria na upanga ulao Baba.
Wasema Baba wasema. Oh, sema wewe. Wasema
Yesu wasema, Yesu Baba wasema wewe.
Rapasapos. Mungu amenionyesha wapi watoto wako walipo, na amenionyesha wapi aliyekuwa mumeo yupo.
Asante baba. Asante baba.
Huyu Mungu anasema, akisema nasema na wewe, amesema katika jina la Yesu.
Uko tayari nikwambie ukweli?
Niambie ukweli baba, niko tayari mimi.
Uko tayari kuambia ukweli?
Niko tayari baba.
Upo tayari?
Ndio baba.
Naomba utulize moyo wako.
Sawa.
Nikusaidie.
Sawa.
Na umekuja uko peke yako au na ndugu, lakini kwa mapito uliyoteseka miaka mitatu,
Ndio.
Mungu anakwenda kukushusha kwenye mateso hayo ndani ya siku moja au masaa machache au dakika chache.
Amina baba.
Lakini unatakiwa uachilie moyo wako ili mumeo arudi nyumbani yeye mwenyewe.
Aya. Sawa baba.
Na Mungu wangu aishivyo, atarudi atake asitake, katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ukiona mtu anatoka Arusha na kuja kwenye maombi kwa Nabii Shujaa, ujue upako unatembea wewe. Hatuna TV wala hatuna redio, bali utukufu wa Bwana unatendeka. Watoto wako wako vizuri, hakuna hata mmoja anayeumwa, wako sawa kabisa, wako kabisa.
Asante baba. Asante baba. Asante baba, nashukuru baba.
Lakini shida iliyo ndani yako, shida si wewe, bali kwa mumeo walikuwa hawataki wewe uolewe kwenye hiyo familia.
Ni kweli baba, nachokiongea mimi. Nimepitia vita kali baba, na mpaka sasa hivi wananifuatilia baba, nisaidie mimi. Anaweza akaniua mimi baba, nisaidie jamani mimi.
Unaishi kwa kutangatanga, huoni njia.
Ni kweli baba.
Watoto wako ni wazima kabisa, na upande wa mwenzio wanajua watoto wako wapi, na wanaishi maisha mazuri, kwa sababu ninaona familia ya mumeo ni watu wenye fedha,
Ni kweli baba.
ni watu wenye fedha.
Ndiye baba, naona hela ni matajiri baba. Lakini hawanitaki kabisa hata kuniona mimi.
Nisikilize, kitu kilichofanyika kwao, shida si mumeo, bali kuna siri ipo nyumbani kwao ndiyo iliyofunga haya yote. Na wewe mshukuru Mungu kwa sababu unazunguka sana kwenye maombi, unalia hivyo, Mungu amekusaidia.
Kweli baba, nazunguka sana tu baba.
Au nikwambie, hata ulipoenda kwenye maombi, nikwambie kwa mwalimu Onesimo ulienda?
Ndio, niambie tu. Ndio nimeenda.
Ulienda kwa mwalimu Onesimo?
Ndio.
Na mimi namkubali anafanya kazi nzuri. Lakini umefika hapa, mumeo ninajua wapi alipo, watoto wako wapi walipo, na waliyesababisha lazima moto uwakie katika jina la Yesu.
Asante baba.
Kama ukweni kwako hawakupendi, nitadili nao. Wamekuzalisha watoto wawili, alafu wanasemaje? Wanaleta ujinga kwangu. Yaani ukifika hapa mimi nawafanyia vizuri, yaani ninawafanya upembuzi yakinifu. Alafu tunajua watoto wako ni wazima.
Asante baba.
Lakini je, unataka watoto wako au unataka na mumeo warudi nyumbani?
Nataka wote tu baba mimi.
Wote unawataka?
Nataka mume wangu na watoto baba.
Unataka mumeo na watoto?
Watoto wangu baba, mume wangu sijui yuko mazingira gani, sielewi mimi na watoto wangu baba.
Sasa nikwambie, nikwambie mambo ya halisi ya mumeo ya Arudi kwa mke wake. Kwa hiyo mingi sabini ningeendaga Karatu, kumbe huku nyuma miaka mitatu ni mingi. Mwanangu, nakusaidia leo na natabiri. Wewe umesema uko lazi kulala hata madhabahuni. Natabiri. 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 Haivuki Jumapili, lazima arudi nyumbani kwake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Baba, lazima nimwambie ukweli kwa sababu ninairejesha ndoa yake. Nafuta Joseph Talimu, huko ulipofungiwa na kutoa. Ninakutoa katika jina la Yesu. Ninakutoa katika jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Nakutoa katika jina la Yesu. Mkumbuke mkeo uliofunga naye ndoa. Naona amefunga ndoa kabisa. Naona kabisa ndoa KKT. Kwa nini lakini jamani? Mbona ndoa nzuri hii?
Ndoa sisi.
Mmefunga ndoa lakini sasa kwa nini wako yani hivi nikuulize wewe mama, hivi kwa nini kwambia wewe mama? Haya mtoto wako akikena akifanyiwa hivyo anapoolewa inakuwaje? Haya mambo afu wenyewe mama mkwe nyinyi haya mambo mnayapenda sana. Achaneni. Watoto wa wenzenu mnaowafanyia na watoto wenu watafanyiwa vile vile. Nitaangalia kwa usalama wako ni wapi ulale. Wazee wa kanisa wako wengi hapa.
Asante baba. Asante baba.
Takwambia nenda kalale hata kwa Bibi Gidona huko.
Amina baba.
Nikiangalia nasema kama kwa sababu hatuelewi watu wa watu wanaweza wakanini, tunaweza ukasema hata kaloji ka shilingi 10,000 kapo utakwenda kulala siku tatu ni nini?
Asante baba.
Tunataka hapa ufunguliwe ili ujue kama huyu Mungu uliyemkimbilia ni Mungu mwenye mamlaka. Mungu wetu hatazami mapito uliyopitia. Kazi yake ni kuangalia moyo wako na mahitaji yako. Simama juu. Simama juu. Na mume atarudi. Anapenda kunyoa nywele zote kipara?
Kabisa. Ndio.
Anatoa zote? Haya. Kampoke mumeo.
Asante.
Jumapili ndio ninakwambia wapi alipofungiwa.
Haya baba.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Ili utafute uchungu wa kumuita Mungu.
Niko tayari baba.
Nisipokuambia huwezi jua maumivu na uchungu.
Kweli baba.
Lakini Mungu atakusaidia. Hapa ulipokuja.
Amina. Ndio.
Hapa ulipokuja ni mahali sahihi.
Amina.
Hatuna TV wala hatuna redio.
Amina baba.
Wale wakalatu waliokupa direction mpaka wamefika hapa wanajua Mungu alivyowatendea.
Ndio. Amina.
Walitoka Karatu kabisa wakaja hapa. Wakalala hotelini siku tatu hapa na Mungu amewatendea.
Amina.
Na wewe umekuja hapa.
Amina baba.
Sitaki Mungu wangu aadhirike, ili Karatu wajue kwamba baba yao aliye hapa Dar es Salaam ni moto by moto katika jina la Yesu. Mungu akulinde. Watoto wako wako salama.
Amina.
Sio, umeelewa?
Asante baba.
Wako salama wote.
Asante.
Lakini mumeo ninatabiri ndani ya siku tatu mumeo arejee.
Nashukuru baba. Amina baba.
Na yeye mwenyewe atakupigia simu.
Tamleta baba akija, mimi nitamleta, niko tayari nimlete tu.
Akirudi utamleta naye huku.
Tamleta baba.
Uwe na amani, Mungu ni mwaminifu. Sawa?
Amina. Asante baba.
Nenda. Say. Mungu wa mbinguni atakusaidia. Sio, umeelewa?
Amina. Asante.
Nenda kakae. Mungu ailinde.